Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana, mambo vipi?
Poa sana, za kwenu?
Uko vyema?
Alhamdulillah, niko poa.
Mbona kinyonge?
Hapana, nimeshangilia mpaka nimechoka.
Au sio? Kipi ambacho kimekufanya ushangilie sana wakati ulimfunga ni Medeama tu? Kuna mtu amesema hivyo, kuna mtu ameita au ni Medeama tu.
Sawa, hata nao waliofunga Wydad tu.
Mmoja kati ya timu bora Afrika.
Hapana, kama ni timu bora imeweza kupoteza, wamefungwa michezo yao kwenye makundi. Kwa hiyo bado tu ni timu ambayo inastahili kufungwa. Timu ambayo inafanya mazoezi kwenye pitch, inacheza dakika 90, ikifanya makosa ni sahihi kuadhibiwa. Kwa hiyo wasidharau Medeama, kwa sababu naiona Medeama ambavyo ingekutana nao, jinsi watu ambavyo wangekula mkono.
Medeama hiyo utana nani? Angekula nani angekula mkono?
Simba.
Angekutana na Medeama angekula mkono.
Exactly. Yeah. Tumeangalia magoli yaliyofungwa na Young Africa. Magoli mengi ya open space yalikoswa. Tunaanzia goli la Maxi Mpia Nzengeli, lilikuwa ni goli la open space na alikosa. Akaja pia akakosa Musonda open space. Afidh Konkoni dakika za mwisho pia akakosa. Mudathir Yahya, almost ni magoli manne kama sio matano ya open space. Lakini wao tunaangalia jana goli limefungwa na yule mchezaji wao ni open space, kwamba angekosa angejilaumu.
MVP Onana.
Sijaona ukali wake wowote. Exactly. Kwa kama angekosa jana angejilaumu. Goli alofunga jana hata mwanangu wa miaka 7 ningemtenga jana angetenga ule mpira. Na hakikisha alikuwa analifunga mwanangu. Exactly.
Unajua kakokota ile kaweka kaiomba mbele kaweka.
Bwana wewe, goli gani ile? Goli halina hata alitupi hata attention ya kuliangalia highlights.
Goli gani leo limetoa attention?
Hey jamani, goli la Pacome. Goli la kwanza limetupa attention sana.
Hivi tumzungumzie Pacome. Amekuwa na mwendelezo wa ubora sana kwa upande wa Yanga.
Ni undefined player. Hata tukimzungumzia leo huenda tutamzungumzia tukamkosea. Kwa hiyo tumwache aendelee kudhihirisha ubora wake.
Masiara.
Exactly. Aha.
Unahisi kwenye zile mbio za MVP wa Tanzania anaweza akawa anaongoza mpaka hivi sasa?
Hawezi kuongoza, lakini zenyewe statistics ndo zinamtaka. Yaani yeye hazitaki, la statistics zinamtaka. Anayebisha aje mezani.
Kwa inawezekana hata mpira unamtaka zaidi Pacome kuliko anavyotaka.
Yaani yes, tunaona yani anacheza kama achezi, mpira unaitika kwake. Kwa hiyo hatuwezi kumzungumzia kwenye kategori yoyote. Tuache tu statistics zitakuja kusema.
Bwana, kwa mara ya kwanza mnapata clean sheet kwenye ligi ya mabingwa msimu huu.
Kwa mimi tu nitoe kongole kwa benchi la ufundi. Tukiongelea kimpira zaidi, dakika 45 za kwanza tulikuwa tunaangalia wachezaji wetu walikuwa wanacheza under pressure, walikuwa na uhitaji wa magoli mapema sana. Na waliliona benchi la ufundi walivyoenda half time wakatuliza pressure, mpira ukaja kuchezwa. Kwa mimi pongezi za leo zinaenda kwenye benchi la ufundi. Cha pili, bila kusahau man of the match leo kwangu ni big brain defender. Nikiwa namuongelea Dickson Job, the shark himself. Kwangu ndo the man of the match. Yeah.
Ukiangalia kundi lenu na mwendelezo ambao umekuwa nao tangu mechi ya kwanza mpaka hivi sasa, nafasi iko vipi? Kwa sababu na Waarabu wawili bado hujacheza nao, na CR Belouizdad nyumbani na una Al Ahly ugenini.
Yanga robo final ni lazima. Nikiwa namaanisha nini? Mpaka sasa hivi nina pointi 5 kwenye pocket yangu. Pointi 3 za CR kwenye ardhi ya Mama Samia ni lazima na sio ombi. Yaani pointi 3 za CR Belouizdad kwenye ardhi ya Mama Samia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni lazima, sio ombi.
Za CR. Kwa hiyo tunaiweka pembeni kwanza.
Na pointi 1 ugenini kwa Al Ahly ni lazima.
Hiyo pointi moja unavyohesabu Al Ahly wale Misri, Cairo.
Naenda kuchukua point 1. Of course mchezo wa CR Belouizdad ndio utaamua mimi kule naenda kufanya tour au naenda kumaliza dakika 90 kibabe. Yaani mchezo wa CR Belouizdad, baada ya mchezo mniulize kule naenda kufanya nini.
Sasa sitegemea na Medeama huko anafanyaje naye.
Mimi nakwambia Yanga kucheza robo finali ni lazima.
Okay. Umemwona Diarra leo?
Tena hapo hapo umenikumbusha.
Nimekumbusha nini?
Walikuwa wanamfananisha kipa wa Mwadui FC na kipa ajaye wa Man United. Ni kosa kubwa sana kim.
Kipa wa Mwadui ni nani tena jamani? Mbona Mwadui wapo kwenye ligi?
Ayubu.
Sasa Ayubu ni Mwadui tena.
Yaani viwango vyake ni vya kwenda kucheza Mwadui. Wasimfananishe na Diarra ambaye tumeshapata ofa kutoka Man United. Yaani ule msamaha waliokuwa wanaomba kwenye vyombo vya habari sijui kuhusu Onana sijui nani. Ipo siku atakuja kumuomba Diarra msamaha kwa kumfananisha na yule kipa.
Kipa aliyecheza penati Morocco ugenini. Tena ya nahodha wa Wydad Yahya Jabrane.
Wanaongelea penati na sisi leo tumecheza penati.
Ya Medeama ile ya Wydad IK.
Exactly, Medeama sio mchezaji.
Huyo mchezaji tunayemwongelea kuna vilabu ambavyo vinamhitaji.
Alafu ile ya ugenini ile.
Yaani it doesn't matter. Penalty is penalty. Yaani kwa wakitaka tuendelee kuongea uwezo wa Ayubu na Diarra, tuje kwenye statistics. Watuambie huyo Ayubu amefanya maajabu gani kwenye soka letu la hapa Tanzania. Walianza na Manula.
Hapa tunazungumzia ligi ya mabingwa Afrika.
Sawa, nawaambia hizo wanavowafananisha. Walianza na Manula akakaa pending. Wakamleta Ali Salim kisa kucheza penalty Tanga, kaekwa pending. Leo Diarra amewajibu wa Mongoli, msinifananishe na makipa wenu wa Mwadui, na ameonyesha uwezo. Yeah. Kuna moja alicheza Azifu anacheza basket, nadhani mliona. Alichukua tu mpira Azifu anaenda kuscore. Ah, what a goalkeeper I say.
Bwana Mudathiri hajacheza mechi kadhaa hapo nyuma, lakini leo kaingia kaweka kamba. Anastahili nafasi zaidi.
Bado ana uwezo. Katika rotation ambayo tunaiona Gamondi anaifanya, haiwezi kumwacha salama Mudathir, ni lazima atacheza.
Na umeridhika na kiwango chake.
Nimeridhika na kiwango chake, lakini tukiongelea kwenye uwanja wa, tukiongelea sehemu zone ya backline, tulikuwa tunaangalia leo Mwamnyeto kweli alikuwa anakatika na makosa yake mengi alikuwa anakuja kuwa cover up na Dickson Job. Kwa mimi bado namuona Mwamnyeto kwenye mchezo wa kukaba face to face bado ana shida. Na hii bench la ufundi watakuwa waliangalie zaidi.
Tukirejea kwenye ligi sasa, mna mechi kama tatu hivi back to back to back to back.
GSM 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 G
G nini? Alafu S
Alafu malizia sasa na
Yanga
ni GSM dei, wananchi tumeburudika,
mambo
3.
wananchi tumeenjoy na piro limepigika, pasi eroi Medeama tumemweka, goli la Panko mezuzwa, Mudathiri na Mwamnyeto, piro minyama minyama, Yanga yetu makuli, oh, tumemkanda Medeama alikuwa dhofu lali.
Mashallah.
Dhulhali
Oh, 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 oh.
Wewe.
kwenye nchi huyu Fumau mshairi wa Young Africans, hakujawahi kutokea mshairi mwingine yoyote tangu enzi hizo za kina nani hizo wanazozita za kina Shaban Robert, mshairi akaimbia klabu.
Shaban Robert
Huyu wa kwanza.
Alafu niwaambie nimeshaanza kusikia. Ngoja ngoja, nimeshaanza kusikia kama Kaylin kwenye
Hapajawahi kutokea msemaji wa kike. Wewe unazungumza nini? Nani anaujua huyu asiyeuzungumza mpira afu George Ambangile mwenyewe anajiuliza kwenye redio, oya, huyu anayeongea mbona kama atakuchukua nafasi yangu Wasafi?
Mwake Mziwanda anazungumzia.
Ah, yule anaongea nini hapo?
tena,
kulinganisha na huyu
Hapo unajua huyu mwanamke.
ngoja tu niwaambie tena, ngoja leo niweke kitu clear.
Wewe unaongea nini?
Iko siku vyombo vya habari mtaniomba radhi na sitawapigia simu nyie mniombe radhi. Mtafanya call up wenyewe na mkuniomba radhi.
Au tuwaeke.
Kwa nini?
Au tafuteni bato.
Ni dhambi kumfananisha Kaylin Yanga na madada wanaofanya gym.
na wadudu wengine,
Kwanza ngoja.
Hawajui, ngoja niwasaidie kuwajibu.
Unataka kujua bora huyu? Unataka kujua bora huyu? Hebu tuambie Gamondi leo ameanza na mfumo gani na imekuwaje mpaka Yanga Afrika ikaingiza chuma tatu? Sikiliza vitu.
Kwanza tu tusianze kuongelea mfumo. Mimi nikija kuambia wanipangie kikosi chao kwa formation, watakuja kunipangia mifumo ambayo haijawahi kutokea.
Kuna mfumo gani ambao haujatokea?
beki saba,
Watakuja, umeona?
Nane kabisa.
Jana nimeona mchezo unachezwa 7 1 7 1 1. Ever seen in this world. Kama una kikosi bora, kwa nini unacheza ule mfumo?
Sio huo ukiwa unacheza timu bora
Cha pili, narudi. Mimi siwezi kuja kwenye mic nikaanza kuimba how many days in the week? 7 days. Umemfunga nani? Mimi ni kati ya madada ambao kama mwamini, tengenezeni press ya wadada wanaojua football, tuwekeni hapo.
alafu tuwaweke.
Na mweke hela, sio mnaniita bure. Yaani mweke hela.
Lazima kuwa na marupurupu.
thamani yako kubwa Kerin, thamani yako kubwa.
Umeona? Najua football sijisifii. Iko siku narudia, mtaniomba radhi.
Sasa hapo hapo na mshairi wa kwanza kuimbia klabu. Hivi
Mimi sasa huyu kamaliza tambo zake,
kuna
Ngoja bado nasema nimeshasikia skendo eti wanasema Fumau anamiliki kadi ya Simba. Nikaambia kuanzia lini Simba ameanza kuwa na kadi? Nyie si mna vitambulisho vya wanafunzi?
tucheke bado bwana, eti
Madunduka haya.
Eti hebu wajibu.
anataka kwenye mchezo.
Hebu wajibu.
Da,
Hebu ajibu kwa vitendo ubora wa Yanga.
ubora wa Yanga unajua ni kama dola, ni kama mimi siongeagi, mimi natoa zile nondo.
Hapo ongeagi, wewe unaimba. Hebu ongea na kuimba.
Unajua wamechanganyikiwa, wanataka wanifananishe mimi Na watu wao hawawezi.
Na Mlima Kilimanjaro.
Umeona? Ni vitu viwili tofauti. Unajua Fumau Mshairi ni another level. Yaani unavyoongea vipaji sasa hivi vya Tanzania kwenye kuandika mashairi na kutoa freestyle, huwezi kumgusa Fumau Mshairi.
Inawezekana ubora wa Yanga unakupa urahisi wa kuflow mashairi.
Sana. Sasa unapata shida gani? Yaani hata kama upo vizuri kwa Simba utakuwa vibaya tu. Basi, amini hicho. Niamini mimi.
Kama hata ukiwa mshauri mzuri lakini mshairi mzuri lakini ukiwa Simba
utafanya vibaya tu. Sasa unamwimbia nani? Hem niambie God. God unamwimbia Onana.
Sio Onana unamwimbia mtu kwa kamba MVP.
Unamwimbia
Hebu jaribu kumwimbia lile lilivyobovu.
Onana on haiendi.
I sound.
Haiendi.
Kwamba sauti haiji.
Haiendi kweli, haina vina. Haina vina.
Kwa mfano haya.
Pacome sasa, Pacome. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua.
Unaona vile?
Dimbani anataka taya nini mtu mwingine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Sasa
Eti
Ayubu.
Max.
Sikia, Fumau subiri kwanza. Wewe sawa ni mshairi mzuri, lakini kwa Ronaldinho tuache.
Mpela Max.
Eh?
Mpela Max.
Ni winga machachali akili kwenye ubongo, anajua sana boli, umwite Mbappe wa Kongo. Nani unadhani? Max Nzengeli.
Haya, Ayubu Lekeli, haya, Ayubu Lekeli.
Mashairi haya wewe Ayubu, Ayubu. Asubiri. Sijui bubu bubu Ayubu. Haiendi. Bubu bubu haiendi.
Ubuyu nini? Haya, kwa haya nani? Chefondo nini? Uliko nini ukuta uliko?
Haimbiki hata godi kuchambua hawezi.
Yaani mimi mwenyewe siwezi.
Tuseme tu tumalize. Kwanza mnatakiwa sasa hivi Yanga ikishacheza msituchoshe kutojoji sana. Tufate mtuulize mnaonaje kiwango, baada hapo msituchoshe sana. Yanga, okay, Yanga tumeshathibitisha quality yetu to the maximum. Don't compare us na timu za wazee. Yaani msitufananishe tena na timu za wazee. Nikiwa na maanisha nini?
Mwanamke anaongea na mpe dola.
Mzee Timu
Nikiwa na maanisha nini?
Mpe dola.
Ah, tulia.
Fumau subiri.
Subiri, subiri, niache. Niache.
Fumau umetoa dola?
Kaka, niache.
Fumau umetoa dola?
Mpe dola.
Mimi naitwa Fumau Mshairi.
Huyu mwanamke atakiwa
Sijui nimpe zote.
Ngapi hiyo? Moja.
Moja inatosha.
Mpe dola.
Bwana ulipoweka wallet iko vizuri?
4, 5,
Ehe. 6, 7,
Nyingi mpaka nashindwa kuzisa. Zipo nyingi bwana.
Bas, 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 bas,
Mpe moja, mpe moja tu. Mpe moja huyu mwanamke.
Eh bwana, Fumau anagawa, Fumau
Nagawa dola.
Umeona? Tunaendelea. Kwa nini nasema msitufananishe na timu ya wazee? Nikiwa na maanisha Yanga tumeweza kukubali mabadiliko
Yanga mna mambo.
Wajeuri
kuanzia ngazi ya mashabiki. Sio watu watembea na dola tu. Tumeanza mabadiliko kuanzia ngazi ya mashabiki, tumekuja benchi la ufundi mpaka kwenye uwekezaji. Request ikitoka kwa kocha, ikifika benchi la ufundi, ikifika kwa GSM ni deal done. Kwa nini utufananishe Yanga na timu ambayo
Kwani wale hawana mabadiliko? Mbona hata wana mabadiliko?
Huwezi kukubali
Request inatoka inaenda kwa Mangungu, ikitoka kwa Mangungu inaenda.
Huwezi kukubali mabadiliko wakati una viongozi wa siasa, hauna watu wa football. Na sasa hivi Yanga tuko kwenye maombezi maalum ya kuwapa upofu FIFA na CAF. Nikiwa namaanisha nini? Tumeshasikia FIFA wanamtaka GSM. FIFA wanamtaka rais wetu.
FIFA wanataka watu wangapi kutoka Yanga?
Wawili. Wanamtaka GSM na Engineer Hersi Said. Tumeanza maombi maalum ya kuwapa upofu. Na Mungu atusaidie wapate upofu. Wale watu si kwetu ni wa thamani sana.
Kelini hapo tu.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.